Baba Alma.
Yes.
Hebu kuja unisaidie maji.
Vipi bana? Unasemaje?
Hizo viatu zangu. Toa.
Kwa nini?
Toa hizo viatu. Nimesema utoe hizo viatu, Baba Alma.
Kwa nini sasa?
Nimeanza kuzoeana na wewe.
Kwani kuna shida gani?
Toa hizo viatu, Baba Alma.
Kama umeweza kuniita huko chumbani kwako, viatu tu ni shida gani?
Nimeanza kuzoeana na wewe.
Eh? Haina shida basi.
Hiyo ni lack of respect.
Ngoja nivirudishe afu nikuje.
Tolea hapo viatu zangu.
Kidogo tu.
Nitakubonda wewe mwanaume wewe.
Haya, haya.
Toa. Toa, una haya.
Haya.
Nisaidie maji, rudi kuja usirudishe mahali umetoa. Usizoeane hivyo, na si ati ni vile wewe ni wa maana sana kwangu.
Sasa sio kwamba wa maana. Wewe si uliniita mpaka kwa room yako.
Eh, uliitwa chumbani acha kujifanya kiburi na hakuna kitu ulifanya. Shenzi wewe. Uliniita, uliniita, uliniita kila sana, hakuna kitu ulifanya. Nonsense.
Leti maji.
Utatoka kwangu.
Natoka. Ah, Jackie.
Dada.
Habari zangu za siku nyingi.
Fiti sana, baba Alma. Fiti fiti.
Naendeleaje?
Poa.
Kama unavyoona sasa hivi mimi si mfanyakazi wako.
Sasa unataka nini hapa?
Lakini sasa leo nilikuwa na swali moja tu. Unajua katika maisha lazima kuwe kuna si ndio?
Unatoa maswali kutoka kwako mpaka hapa.
Lazima kuna vitu ambavyo unaweza benefit kwa mtu. Nishatoka kuwa mfanyakazi. Ulinipenda tukaenda mpaka kwa chumba chako.
Mr. Benefactor we, usiwe sema hiyo kitu siku nyingine tena karibu na mimi.
Tulia sasa, bado sijamaliza.
We.
Hivi wewe katika maisha yako ni kitu gani tofauti na mapenzi ambacho unaweza kunishauri tukafanya katika maendeleo ya kijamii au katika maisha yetu, tofauti sasa na mapenzi? Kwa leo nimeamua kukuuliza hivi kitu kama hicho.
Baba Alma, umekujia nini hapa?
Nimekuja kujua vitu kama hivyo.
Mimi sina maswali na sina majibu ya kukupea. Usinifananishe na Eddie asikupate hapa. Unatoka kwako unakuja mpaka hapa kuniuliza maswali kama hizo za kijinga hivi.
Sio kijinga. Ni wewe si uliniitaga hapo?
Wewe unataka aje? Eh, nilikuita na najua nilikuita, kwani sijui nilikuita?
Kwa nini uliniita?
Na suluhisha vutwa kazi, suluhisha enda, unataka nini tena kwangu?
Tofauti na mapenzi wanawake huwa mnaofa nini?
Na amekwambia nakupenda, na amekwambia kuna mapenzi hapa.
Ilikuwa ni nini hiyo?
Usinifananishe. Mapenzi hata una haya.
Mimi najua hata AD, mimi nikwambie.
Eh. Eh.
Una kitu kweli unamshauriki huyu mwanaume wako wewe? Kuna kitu unamshauriki tofauti na kula tu hapa kwa nyumba na kufanya mapenzi? Kuna kitu unamshauriki wewe?
Hakuna kitu kingine. Wewe unataka aje?
Mimi nakwambia utalala na wanaume wote usiku kucha, utachezesha viuno, lakini akiamka asubuhi atakuacha.
Mm. Mm. Mm.
Hata huyo Edi nakwambia utanikumbuka.
Mm. Mm. Si heri niachwe na Eddie kuliko niachwe na wewe.
Pigia mstari, pigia mstari hayo.
Si heri hadi aniache kuliko wewe.
Haya, pigia mstari.
Unajifanya na kiburi juu ni kama ulikuwa na inches. One second man.
Wewe
Na usiwahi kuja kwangu siku ingine.
utanikumbuka tu.
Hata una haya. Una hiki kijana. Unadhani wewe ni nani?
Ah, Jackie.
Dada.
Habari zangu za siku nyingi.
Fiti sana, baba Alma. Fiti fiti.
Naendeleaje?
Poa.
Kama unavyoona sasa hivi mimi si mfanyakazi wako.
Sasa unataka nini hapa?
Lakini sasa leo nilikuwa na swali moja tu. Unajua katika maisha lazima kuwe kuna si ndio?
Unatoa maswali kutoka kwako mpaka hapa.
Lazima kuna vitu ambavyo unaweza benefit kwa mtu. Nishatoka kuwa mfanyakazi. Ulinipenda tukaenda mpaka kwa chumba chako.
Mr. Benefactor we, usiwe sema hiyo kitu siku nyingine tena karibu na mimi.
Tulia sasa, bado sijamaliza.
We.
Hivi wewe katika maisha yako ni kitu gani tofauti na mapenzi ambacho unaweza kunishauri tukafanya katika maendeleo ya kijamii au katika maisha yetu, tofauti sasa na mapenzi? Kwa leo nimeamua kukuuliza hivi kitu kama hicho.
Baba Alma, umekujia nini hapa?
Nimekuja kujua vitu kama hivyo.
Mimi sina maswali na sina majibu ya kukupea. Usinifananishe na Eddie asikupate hapa. Unatoka kwako unakuja mpaka hapa kuniuliza maswali kama hizo za kijinga hivi.
Sio kijinga. Ni wewe si uliniitaga hapo?
Wewe unataka aje? Eh, nilikuita na najua nilikuita, kwani sijui nilikuita?
Kwa nini uliniita?
Na suluhisha vutwa kazi, suluhisha ndio unataka nini tena kwangu?
Tofauti na mapenzi wanawake huwa mnaofa nini?
Na amekwambia nakupenda, na amekwambia kuna mapenzi hapa.
Ilikuwa ni nini hiyo?
Usinifananishe. Mapenzi hata una haya.
Mimi najua hata Edi, mimi nikwambie. Una kitu kweli unamshauriki huyu mwanaume wako wewe? Kuna kitu unamshauriki tofauti na kula tu hapa kwa nyumba na kufanya mapenzi? Kuna kitu unamshauriki wewe?
Hakuna kitu kingine. Unataka aje?
Mimi nakwambia utalala na wanaume wote usiku kucha, utachezesha viuno, lakini akiamka asubuhi atakuacha. Hata huyo Edi nakwambia utanikumbuka.
Si heri niachwe na Edi kuliko niachwe na wewe.
Pigia mstari, pigia mstari hayo.
Si heri hadi aniache kuliko wewe.
Haya, pigia mstari.
Unajifanya na kiburi juu ni kama ulikuwa na inches. One second man.
Wewe
Na usiwahi kuja kwangu siku ingine.
utanikumbuka tu.
Hata una haya. Una hiki kijana. Unadhani wewe ni nani?